Vodacom.
Wewe.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa mzee, mbona umesema ni masaa 2?
Nani mzee? Mlango muda huu unajifungia mlango mwanangu naye.
Ah, Johnson. Ah.
Mwanangu umechanganyikiwa.
Mimi nikajua ni mzee bwana, umenitisha unajua.
Ah, una mawingi mzee na mzee. Nini?
Wewe mwanangu acha tu. Si unaona tena.
Afanya nini? Maana nisikia mzee mzee, mara pili nini? Mzee kaja tena.
Wewe acha tu.
Alafu mbona mara nyingi ukiwa mwanamke uniambie nije? Basi mimi ngoja niende basi ukishamaliza kila kitu basi.
Ah, sikiliza.
Eh.
Mwanangu hapa kuna shida.
Shida gani? Anakataa kutoka.
Johnson, bora angekataa kutoka. Nimeamsha. Hamki.
Amki.
Hamki.
Shemeji. Shemeji. Umeua.
Ah, Johnson, mimi sijamuua, sijamshika, sijamfanya chochote. Wewe ni rafiki yangu.
Sasa umefanya nini?
Mimi sijamfanya chochote.
Sasa mbona hamki?
Ndio hivyo sasa.
Kwa sababu mapigo yake ya moyo yamesimama.
Nimejaribu, nimemwamsha na mgeuza amezima.
Umempiga mtoto wa watu.
Sijampiga Johnson.
Umempa sumu.
Johnson, mtu namiliki sumu. Mtu na sumu ndani.
Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mtu.
Tumeshafika na yupo unaondoka na hayo. Ala tumeshafika tuko kabisa kwangu huko. Jamani simu. Jamani simu yangu, jamani simu, jamani simu yangu. Jamani simu, jamani mzaka, jamani simu. Jamani mzaka, jamani simu. Wananirudishia simu yangu.
Nyie vijana. Vijana fungueni, fungueni, fungueni. Siwataki hapa. Siwataki hapa. Nimechoka na nyie wamtaki kunipa hela. Nataka leo nimeamua kwamba muondoke hapa. Wala mkumsaidia gharama ya kujenga nyumba hii. Sasa nikawa na wapangaji wa namna kama hii wasumbufu. Kila mwezi unapofika tutakupa mzee, tutakupa mzee, usumbufu mtupu. Sitaki hata hela zenu, nataka kwamba muondoke. Ondokeni, nimeamua hivyo na nitatafuta watu wengine, siwataki. Ondokeni, ondokeni. Siwataki, sina haja na nyie. Kwa sababu nimeshindwa na usumbufu wenu. Wala mkunisaidia gharama yoyote kujenga juu ya nyumba hii, wala mjue hata gharama niliyotumia. Siwataki kabisa. Nyi vijana wa bodaboda ni wasumbufu. Siwataki leo, na nimekuja na kufuli, nimeamua kwamba nifunge. Ondokeni nyie vijana. Yaani siwataki, sina haja na nyie. Nitawafungia ndani humu, halafu nichukue hatua zinazostahili.
Johnson, tunafanyaje Johnson?
Haya, sikiliza, okay, sikia. Tujifanye tunahama, sawa? Tujifanye tunahama. Huyu mwanamke tunamvimbisha kwenye godoro.
Johnson, tukautupe.
Tuenda kutupa ndio.
Johnson.
Mtoke, msiwataki kabisa. Hamnielewi? Fungua.
Simu yangu kweli, jamani msaada jamani.
Fungua.
Jamani mkija bwana mkaka mmoja amepita hapa hamna kitu karibu na barabara.
Amekuibia simu yako. Hebu twende, twende, twende.
Wapi huku msaidie? Simu jamani, simu yangu jamani mwizi.
Nani ndani huko?
Kwa tunafanyaje?
Sasa mawili.
Asema kwamba siwataki. Nimesema tunakupa hela, asema sitaki hela yenu. Asema nataka muondoke nyiwe wasumbufu, hamtaki kunipa hela yangu.
Kwa tutafanya nini sasa?
Sasa bado mzee yuko nje.
Hayupo. Lakini ameshaondoka.
Hebu kaangalie tu.
We binti. Yaani nimekimbia nimechoka. Hawa vijana wanakimbia kama upepo.
Na huko wanakokimbilia huko chini ndio kuna manguruweni wenzao, kwamba siwezi nikawafuata kule, wanaweza kaniua. Hivi unawafahamu?
Hapana mzee, siwafahamu.
Hawafahamu. Vijana wana mbio huko walikoelekea ndiko kuliko kuwa wa manguruweni wenzao, na mimi nimeogopa sija kaniua kule.
Jamani, simu yangu jamani.
Kama uwafahamu basi rudi nyumbani au nenda katoe taarifa polisi basi.
Mzee wangu utanisaidiaje hapa?
Hapa kuna jinsi, hapa nimeshavunja na kazi zangu, nimechoka vibaya.
Njoo tuembele tu kutoka hapa palikobaki.
Nenda nenda nenda. Nimeshaacha kazi zangu, mimi naondoka.
Njoo nisaidie. Nisaidie tuwatafute huku kwingine mzee wangu, njoo tuwatafute huku kuliko baki jamani.
Wala siwezi nikakuelewa hata kidogo. No, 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 no.
Vipi? Eh? Umemkuta mzee
Amna, ametoka. Cha kufanya hapa tukamtupe.
Johnson? Tukamtupe kivipi sasa? Watu watatuona. Watu watatuona, ni mchana sasa hivi.
Nani atuone? Mimi unaniamini au uniamini?
Johnson, sikiliza. Sasa hivi ni mchana, watatugundua.
Nitaondoka mimi, nitakuacha.
Sijasema uondoke mwanangu. Sasa wewe kuondoka mimi nitafanyaje? Wewe ndio wako kunisaidia Johnson.
Basi tuondoke, shika huko.
Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mtu.
Fresh, mimi nina kitu ambacho ni kizuri mwanangu fresh, ila mwanangu nimekutafuta wewe fresh, nikajua hapa mwanangu sana wewe mwanangu utatoa kitu hicho. Mimi siwezi kukuletea zaga ambalo sio lenyewe, si unajua?
Ndio.
Ni fresh mwanangu. Kwa hiyo mwanangu unasemaje hapo mwanangu?
Mimi simu inataka shida tu, betri tu basi.
Mwanangu fresh. Kwa hiyo wewe una simu kama hii mwanangu? Basi mimi mwanangu nakuuzia betri mwanangu.
Niko naye.
Utanipa shilingi ngapi?
Mimi tu niko na 2000 big, nisaidie tu.
Ah, mna mwanangu hii betri mwanangu kitu mwanangu. Kitu kikali mwanangu, alafu mimi mwanangu hiki sijakitumia wala nini mwanangu. Kiko fresh. Rafiki yangu.
Mimi sina, niko tu na 2000.
Mwanangu sikiliza kitu kikali mwanangu, usimuone umepunguzia vitu mwanangu fresh mwanangu umeona?
Kitu kikali, shida betri, shida betri mwanangu hii simu hii.
Afu fresh mwanangu basi poa mwanangu usimuone. Ndio kazi nyingine hapa rafiki yangu alafu mwisho wa siku. Chikicha basi mwanangu. Basi sita jua. Haina noma buku, haina noma fresh.
Mwashindwa wasumbufu.
Tembea kwenye miiba.
Kwani wewe ulikuwa umetokea wapi na ulikuwa unaenda wapi mtoto?
Nilikuwa nakuja hapa hapa, nimetoka kule, nilikuwa na
Wapi? Ulikuwa na shida gani?
kuna mkaka mmoja alikuwa ananitafuta hapa.
Wapi? Kwenye nyumba ya nani?
Hii hapa.
Ana shida, mlikuwa na shida gani naye?
Ni mpenzi wangu mzee.
Sasa hujui kwamba hawa vijana, hii ni nyumba yangu, ni wasumbufu. Hawa vijana ni wasumbufu.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisangono. Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo.
Hawa vijana kudadeki. Yaani nimewaambia kwamba wahame, hawajahama. Yaani kila kitu wameacha humu. Yaani kiburi cha namna gani hawa? Mbona wananichosha? Wameacha mlango wazi, vyombo hawajatoa. Hivi wananitakia nini? Au wana akili gani? Hii inaonyesha kwamba wana akili kama za bodaboda wanazozinani, bodaboda wanazoziendesha. Ikiwa kama mtu una akili timamu, hauwezi ukaondoka ukaacha vyombo alafu tena na mlango wazi. Ni mtu wa namna gani? Au watu wana akili timamu? Ni wachovu kama bodaboda wanazoziendesha. Kwa kweli wamenichosha. Wamenichosha, sijaiona vijana kama hawa. Wenda ni wao.
Halo?
We nani?
Mwenye simu yuko wapi? Bro, usirahisishe. Huyo si mke wangu.
Mke wako?
Na kwa nini uko naye mpaka saa hizi? We, usinifurahishe sawa? Mke sio vitumbua, umewahi wewe?
Unasema?
Sikia bro. Naomba niongee na mwenye simu. Hujui uchungu wa mke wewe. Unaongea hivyo unajijibu kama nani? Faster, nampe mwenye simu. Mpe mwenye simu bro. Alo.
Msala.
Alo.
Vijana wameniletea balaa. Tena imekuwaje kwamba mke wangu
Umewakuta mzee?
vijana hawa ni wasumbufu. Wametoka kufatana na kiburi chao jinsi walivyo, mimi nawajua. Hawajachukua kitu chochote, wameacha na hizi simu. Kwa hiyo ondoka tu. Kwa hiyo wewe, hizi ni nyumba zangu, sitaki kukuona hapa, ondoka tu. Ondoka.
Haya mzee wangu, asante.
Hawa vijana wamenichosha kabisa. Yaani hawa vijana wa bodaboda hawa wamenichanganya. Sijai kuwa na vijana wa namna kama hii. Yaani nimechoka. Sasa iliyopo kwa kuwa wameacha mlango wazi. Oge, ngoja nifunge tu. Basi nisumbue, hii ni nyumba yangu. Wajua wavunji wenyewe.
Tembea kwenye miiba mawe, kuna mwisho, panda milima, gondwa mawe.
Mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Swali. Adimu asema bigi.
Uhakika basi.
Si unajua bigi.
Niambia mdogo wangu vipi? Chombo hiki ka?
Harakati zile. Kitu kikawazo wewe unaniaminia big man.
Simu gani?
Hiyo Tecno bigi hiyo. Tecno alafu kitu kikali bigi hiki nikasema hapa hakuna mtu mwingine ambaye nampelekea kama sio big man yangu hapa.
Sasa dogo, mbona ina betri simu yenyewe?
Betri bigi nimetoa bigi.
Unahitaji simu ambayo ina betri.
Kila betri bigi utajua na wewe betri ndo changamoto.
Kwa shilingi ngapi sasa hii?
Utanitoa tu 50 bigi.
Mdogo wangu. 50 hali yenyewe ngumu ina wewe.
Bigi umeona sasa bigi unavyoanzaga bigi umeona wewe.
Eh? Sikia hali ngumu na
Basi fanya nani bigi? Unajua tena big man.
wewe.
Bali fresh.
Balance kidogo.
Wewe fanya unavyojua. Huyu bigi si unajua hata anavyonifanyaga mambo yake huyu.
Ah, sawa, lakini fanya hivyo hivyo.
Eh.
Bigi.
Umepiga mbali lakini
Bigi ka.
Sikawa shida tena, si unajua tena.
Long time bigi. Yaani mimi nachukua hivi vitu vya hapa.
Dogo mimi nakupa 15,000.
Bigi umeona sasa bigi naiwekea hata 5 bigi hapo na yeye bigi.
Yaani hiyo 15,000
hata hivi 15 yenyewe hiyo yani
Basi fanya hivyo basi. Fresh.
nikubanie
umempendelea.
Sasa bigi naiwekea hata 5 bigi hapo na yeye bigi.
hiyo 20 eti.
Haina
Shika basi.
noma bigi.
Dogo shukrani.
Fresh bigi.
Eti.
Bigi, mimi naaminiana mimi na wewe.
Nakuona mdogo wangu.
Noma bigi. Haina noma. Mimi nakubali mabigi. Haina noma.
Sawa. Hii simu kidogo unaweza kupata pata tu hela baadaye baadaye, si unajua tena.
Ah, hivyo hivyo kidogo hata
Eh. Kuna betri siku ile na sijui nikaga wapi. Inaweza lazima inaweza kufanya kazi kwenye hii simu.
beti ya hiyo.
Eh, kuna betri ambayo nilikuwa nayo. Betri yenyewe ile sijui nikaga wapi, ile betri yenyewe sijui nikaga wapi ile. Betri ile
Kwenye draw humu.
inabidi nitatafuta huko. Angalia.
Sasa unajua vikorokoro vipo.
Eh, tajamisha basi baadaye, si unajua tena.
Ah, au hakika maana yule dogo si azinguage.
Ah, hakika. Eh, sasa hivi
Hata mipango yake yule dogo hainaga kelele.
uhakika.
Mimi nataka nimalizie simu hii.
Eh, malizia tupate hata maokoto. Si unajua hali yenyewe ndio hivyo. Alafu nilikuwa na 20,000 nimempa yule mshikaji. Unaona? Hapa hivi kale kasimu ka yule mzee alikuja kuchukua.
Yule mzee.
Eh.
Ah, yule mzee anakuja jioni.
Ah, sawa. Basi sio mbaya basi. Simu yenyewe haka. Simu yenyewe kanazingua.
Anakuja jioni.
Wewe. Nakupigia simu toka muda mrefu upokee. Kwa nini? Upatikane. Sina kuuliza. Eh? Yaani wewe unataka kunichanganya akili. Kwa sababu wiki iliyopita nimetoka kununulia simu. Na sasa hivi ni mchana kweupe, leo tumeibiwa simu. Na ingekuwa usiku, mara ungeibiwa wewe si eti? Nataka kunijibu. Hivi wanawake wengine mna akili gani? Eh? Yaani unatumia ujinga.
Sio mbaya, sema vibaka ni wengi ndio hivyo, mvumilie.
Anazingua.
Sawa anazingua lakini mvumilie. Ndo mkeo sasa utafanyaje sasa? Kwani alipanga kwamba ataibiwa?
Brother ametumia uzembe kwa sababu angekuwa na akili hata kibaka mwenyewe alimuona uzembe wake. Unaona?
Kwa mimi ningepambana na mwanaume. Yaani hapo sasa tayari umeniweka kwa wanaume.
Ha?
Yaani ningepambana na yule mwanaume mimi. Nina nguvu za kupambana na mwanaume yule.
Ila una nguvu za kuongea. Si eti? Umeibiwa simu, ulikuwa unaenda wapi? Unaongea na kuongea na nguvu za hivi una kichaa nini wewe? Yaani
Bahati mbaya jamani.
nimeamini wanaposema katika unapotaka kuoa, tafuta anaweka kuoa ndio hii.
Yaani akili za kijijini bado hazijaisha. Yaani huu ni unanili, ni uzembe wa kijijini. Na kupatia simu. Ole wako. Siku mbili rudi hapo kama umeibiwa tena simu. Unaenda kwa rafiki, unaenda kwa rafiki. Rafiki anakusaidia nini sasa?
Ah, lakini ataitunza pole shemeji.
Brother, sijui nisaidie kwa ile beti siku hizi tulikata wapi ile beti?
Ile beti
Hii simu nikikupa. Ole wako. Uje na nikuta una nanilia. Ah, sawa. Sasa niweke hii betri hii. Ole wako. Brother.
hii si picha ya shemeji.
Si simu yangu hii.
Tumepigwa.
Hii si simu yangu shemeji, hii si simu yangu hii.
Ni simu yako lakini
Na simu yangu imefika fikaje huku?
Kwa hiyo unaniambia mimi nimekuja kupora simu.
tumepigwa.
Na kuuliza kwa nini unaniambia mimi nimekuja kupora simu?
Hapana, sijasemea wewe, mimi nauliza kwa sababu gani simu imefikaje huku hii simu yangu hii?
Sikia, kuna dogo amekuja hapa. Amekuja kuuza simu sasa hivi hapa.
Tena ilikuwa haina hata beti.
Na nimempatia hela.
Alikuwa anaonekana onekanaje? Maana mimi aliyonipola ni mkaka fulani hivi amenyoa upara hivi alafu amevaa hiyo kitu. Jamani.
Utumiage akili.
So nitumiage akili, hata wewe mwenyewe unaweza kapolwa bwana, usinifokee sasa, ni simu yangu hii jamani.
Ah, kwa hiyo hapa tayari umeshakuwa na nguvu za kuongea na mimi si eti?
Hapana, sasa mimi sina
Na kuuliza umeshakuwa na nguvu za kuongea na mimi?
Ah, usimfokee.
kuelekeza lakini.
Sema ndo hivyo, yule dogo anafahamika, atakuja, sio mbaya. Shemeji pole, simu imepatikana.
Asante shemu.
Yaani ukisikia watu wanaotoka hizi njia za Ileje hizi Songole basi ujue kwamba hamna kitu.
Jibu.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisa ngono. Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisa ngono. Na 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 na.
Johnson, haraka na wewe.
Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo,
Mimi mwenzio nimechoka.
Umechoka nini?
Sasa wewe unaona kwamba ni mwepesi huyu?
mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo.
Huyu ni mzito huyu.
Kwa wakati unafanya ile mambo alikuwa ni mwepesi mzito.
Cheza uchezako, fanya na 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 na.
Acha mambo yako.
Mke wa mtu sumu, mke wa mtu sumu, asikwambie mtu.
Oh. Oh.
Mke wa mtu sumu,
Hivi mwanangu anaweza kashuka kama nani?
mke wa mtu sumu,
Atashuka.
Atashuka.
mke wa mtu
Huo udongo tu.
Usinifundishe. Usinifundishe. Kwa hiyo mimi udongo sijui kama uko hapa. Jackie, wewe usinipelekeshe nakwambia. Utaingia mwenyewe huko. Nyau. Shika kolo, shika.
Kwani nimesema hivyo sasa nitachimbaje sasa?
Nyongo, nyongo, nyongo.
Sasa nitachimbaje?
Nyongo. Chimbaje? Kwani mambo mengine kwa afanyaje?
Sasa si bahati mbaya, si bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Si bahati mbaya sasa.
Tunaambia oweni. Mimi mwenyewe nakwambia mwaka lazima nioe.
Yaani hapa ni no reform.
No election. No nini?
No reform.
Bado hujasema. No reform, no election.
Joy, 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 wapi? Ah.
No reason is needed. Tukipendwa mapenzi ni urithi, ajuaye Mola ni nature.
Mke wangu rudi jamani.
No need to question me, ni nature. No need to question me, ni nature. Yeah. Wami, wami. I promise I ain't gonna leave your side.
Kuna kosa ungeniambia mke wangu, sogea tukae chini jamani.
Wami, wami. I promise I ain't gonna break your
Umekosa nini wewe mwanamke?
Wami, wami. You know say I love you.
Ungeniambia kama nimekosa jamani, kuliko
Mbona mwachi?
Kwani mimi nimemshika? Sijamshika, mimi namsukumia kwako.
Au kuna kitu mmenatisha hapa?
Mimi sijui. Sasa nimejuaje mimi nimemshika?
Ah, twende, lete, mlete, mlete.
Haya, namsukuma nasukuma kuja kwako.
Mlete.
Haya, twende. Vuta, vuta. Vuta.
Oh, vipi mwanangu? Amka.
Tunafanyaje? Msambu umeniacha sasa.
Mwanangu ni msana.
Tuzike au tusafirishe?
Sasa unasikia? Kumshusha huyo ameshindikana. Sasa hapa ndio niwazike wote.
Sasa tuzike wote na mimi.
Sasa unataka kumzike nani sasa? Kama huyu au kuna kitu umeweka kimemeatisha hapa?
Wewe thubutu. Kwa mimi sipendi nani?
Au tuende kwa mganga.
Eh?
Tuende kwa mganga. Sawa.
Wapi?
Kuna mtaalamu ambaye haya mambo hauwezi kushindwa chochote.
Wapi sasa?
Unakumbuka kesi yangu ile ya mahakamani ambayo nilikuwa ya pikipiki, kesi nzito ile ambayo ilikuwa ubakaji, si pikipiki, kesi mbili kwa wakati mmoja. Akifika tu pale ananasua tu ta ta ta. Kama utaendelea na malaya utaendelea hapo hapo, lakini mbibi anamaliza kila kitu.
Basi tuende.
Twende.
Basi tusichelewe Johnson.
Basi twende. Cha kufanya hapa.
Sasa wewe pikipiki ja sasa.
Pikipiki siko hapa mimi na ngoja nirudishe chapa.
Wewe rudisha pikipiki mimi nikute hapa kwenye.
Mapenzi, mapenzi ndivyo yalivyo.
Usikawie, usikawie.
Sikawii.
Cheza
Usikawie mwanangu, ni mzito huyu, ni
Sikawii.
uchezako,
Yaki.
mzito.
fanya ufanyako.
Yaani ni mzito.
Haya nendaga sasa hizo.
Mwanangu usichelewe mwanangu, nimechoka.
Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mutu. Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mutu.
Mwenyekiti, samahani kwa kukusumbua.
Naam, bila usumbufu.
Kuna jambo moja limenitatiza mpaka nimeona kwamba nifike kwako. Nilikuwa na wapangaji wawili, waendesha bodaboda.
Sawa sawa.
Sasa hawa vijana ni wasumbufu, hawataki kunipa hela. Sasa niliamua kwamba wafanye nini? Waniondokee kwenye nyumba zangu. Kwa hiyo wameondoka, hawajachukua kitu chochote, wakawa wameacha vyombo na simu hizi mbili hizi.
Sawa.
Kati ya hizi simu mbili, moja ikawa inafanya nini? Ikawa inaita. Ikabidi mimi nifanye nini? Niipokee. Kwamba hawa vijana mbona nilikuwa nimewafukuza wameondoka. Mimi nasema wameshaondoka, wameacha simu hizi na hii inapiga. Ikabidi mimi nipokee. Kuipokea nikasikia kwamba wanasema we mzee ndio uliye unayetembea na mke wangu. Tena ndivyo ilivyokuwa. Likawa hili swala limenitatanisha, nikaona kwamba mimi nina kiongozi wangu, ngoja nikimbilie kwake ili nipate msaada, atanisaidia vipi? Ndio haya masuala ambayo yamenitokea mimi ambayo nimeleta kwako kama mwenyekiti, utanisaidia vipi?
Pole sana mzee wangu, pole sana.
Asante sana, asante.
Mimi kama mwenyekiti kila siku huwa nawasisitiza katika nyumba moja haitakiwi kuishi vijana wawili. Nyumba moja inatakiwa iishi mume na mke, lakini kwa watu kutokusikiliza maelekezo ya mwenyekiti au maelekezo ya nchi inavyotaka kwamba watu tuishi, ndio kama hivyo sasa. Vijana bodaboda sio watu, watakuwa wanawaletea matatizo. Sasa nimeona hili swala kwa ushauri wangu ni kwamba kwa sababu unasema kwamba huyu anakusumbua sumbua kukupigia simu, hilo ni tatizo. Hatuwezi tukajua, pengine hao vijana wanaweza kawa ndio wameondoka na huyo mke wa mtu. Sasa jambo la msingi mimi nimeona hapo ni bora tu kwamba kufika polisi kutoa taarifa.
Sasa polisi, ndio maana nimekuja kwako, nitaanzeje? Naelewa mambo ya polisi ni mambo mazito makubwa, ndio maana nimekuja kwamba unipe ushauri. Wewe unaposema mambo ya polisi inakuwa ni kitu kingine.
Hapo mimi ninavyokushauri ni kufika pale kituoni na kuwaelezea jinsi kitu venye mambo venye yametokea kule nyumbani na kuwapa hizi simu.
Ndio,
Kule kuna mambo ya upelelezi, na kama hivi vyenye unaona anapiga piga simu, huenda anaweza akapiga wakati tayari umeshafika polisi.
ndio, ndio, ndio.
Wakaasiliana moja kwa moja na polisi, wakamwelekeza ili afike huenda pale polisi hajachukua hizi simu zake. Sasa kama ikionekana wewe mtu akafanya upelelezi akakukuta na hizi simu, itakuwa ni tatizo kwako na ni kesi kubwa. Hata maaskari wapelelezi lazima watakuuliza Ulichukua jukumu gani? Itakuwa ni shida kwako. Mimi ninachoona tu jambo la msingi liwe mikononi mwa maafande, na pengine huyu akiwahi haraka kule kituoni litakuwa tatizo zaidi.
Ndio maana nimeona kwamba hata mimi yamenishinda, nikaona kwamba nikimbilie kwa kiongozi wangu, kwa sababu na mimi hapa nimeshtushwa kwamba ala, wewe ndio umenichukulia mke wangu. Angalia, wamepiga tena.
Pokea.
Unaona? Halo?
Weka loudspeaker.
Wajaki wewe.
Leave your side.
Sasa unaenda wapi?
No reason is needed. Ukipendwa mapenda ni urisi, ajuae mora ni nature.
Wajaki!
No need to question me, ni nature. No need to question me, ni nature.
Wajaki!
Yeah.
Kuna tana hawa.
Wami, wami. I promise I ain't gonna leave your side.
Wajaki! Wapi wapi?
Wami, wami.
Mshana suana, mshana suana. Wajaki!
I promise I ain't gonna break your heart.
Jaki! Aya.
Wami, wami.
Wa!
You know say I love you. Wami, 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 wami.
Hapa nazidi kuchanganyikiwa. Sababu nimepita kwa ndugu yake kule juu. Nimejaribu kupiga simu kote hapatikani.
Ha, sasa ataondokaje bila kuaga? Mligombana?
Tumeondoka tu nyumbani tunacheka vizuri, hamna hata tulipokwazana.
Labda mlikosana. Ha, shemeji, mpaka hapa mimi umenichosha.
Shem ndio hivyo.
Sasa kama nyumbani hayupo, yuko wapi?
Sielewi Shem alipo, ndio maana nimefika mpaka natafuta sielewi, nakuwa na wasiwasi.
Au mlikosana shemeji yangu?
Hatujakwazana sehemu yoyote.
Ila
Ndio hivi mimi jana ameniaga tu kusema naenda kazini, ndio mpaka leo ndio hivyo.
ah, umempigia hata simu?
Simu nikipiga Shem mara nyingine inaita tu haipokelewi, mara nyingine haipatikani.
Ngazi yake yule,
Anasema hayupo, maana toka wiki iliyopita ndio ameonana.
na maana hata ndugu yake mwingine yoyote wa karibu.
Naipiga kwake hayupo.
Ha, toka jana hayupo.
Nika nimechanganyikiwa Shem, basi ngoja tu mimi niende.
Sawa shemeji, basi tutawasiliana.
Haya poa.
Haya shemeji, karibu, tutaendelea kuwasiliana.
Leave your side. No reason is needed. Ukipendwa
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisa ngono. Na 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 na. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Mapenzi mapenzi ndivyo yalivyo. Oh, oh.
Muda mrefu nimeanza na kuita unisikii. Kwani
Mke wangu nyumbani hayupo. Na leo ni siku ya pili. Simu hazipatikani.
kweli?
Hapatikani.
Dada yake anasemaje?
Dada yake amesema hajamuona na hana mawasiliano naye toka juzi. Kibaya zaidi, simu ilivyopatikana amepokea jamaa.
Yaani mwanaume anapokea simu? Mwanaume akapokea simu.
Mwanaume amepokea simu zaidi ya mara mbili.
Yaani unaniambia kuna mtu anapokea simu ya mkeo?
Ndiyo anapokea, lakini baada ya kuendelea kupiga na jinsi ya kumfuatilia kitu hiyo simu kwa nini anayo, haipatikani mpaka sasa hivi.
Mwanaume? Hiyo imeshakuwa tatizo. Yaani hapo juu mambo sio shwari. Hiyo juu mimi nakwambia imeshakuwa tatizo. Yaani hilo ni tatizo. Kwa sababu unajua ni harakati gani au ni changamoto gani ambayo uko nayo na mwanaume apokee simu.
Ndio kinachonichanganya zaidi.
Unaona? Unaona? Na vipi umetoa taarifa kwenye kituo cha polisi au vipi?
Sasa polisi nikatoe taarifa ile mtoto. Polisi ile mtu mzima ujue.
Sasa kweli wewe ndio unanichanganya. Sasa unaniambia mtu mzima wewe siku mbili hajaonekana mtu. Mtu anayepokea simu ni mwanaume. Umesikia? Na huwezi kujua ni jambo gani limemkumba huko aliko. Acha utani.
Basi tutoe taarifa polisi, kituo cha polisi. Kwa sababu tunapoteza muda, huu ni muda. Inabidi tutoe taarifa polisi kwenye vituo vya polisi. Eti. Yaani hapo tunapoteza muda, ndio kitu ambacho tunajua tukifanya kwa sasa. Twende polisi tutoe taarifa basi. Twende. Yaani sometimes vitu vingine nifanye kwa sasa. Haya kwa mwani.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisa ngono. Na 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 na. Mapenzi, mapenzi ndivyo yalivyo. Mapenzi, mapenzi ndivyo yalivyo. Oh, oh. Cheza uchezako, fanya ufanyavyo. Na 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 na. Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mutu. Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mutu. Mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu, asikwambie mutu. Mke wa mtu sumu, sumu. Mke wa mtu sumu.
Afande, kama jinsi ulivyoona, nyumba nyingine iko huko na nyingine ile pale na hiyo nyingine zote hizi unazoziona na nyingine hii hapa.
Hadi hapa.
Sasa hii kama jinsi unavyoona, sasa vijana ni wasumbufu, nimeshindwa nao. Naomba sijui utanisaidia nini. Sasa tatizo lililonikuta ni kwa ajili ya hao vijana wa bodaboda. Sasa matatizo yaliyonikuta ndiyo hayo.
Ni kweli.
Ndio.
Hapo umeshajifunza kitu mzee.
Sawa.
Unawezaje kupangisha watu vijana wawili na sheria hiyo inakataa? Kwa nini usipangishe mume na mke?
Kweli kabisa afande, jinsi unavyoongea. Unajua watoto wadogo wale niliwachukulia kama ni watoto wangu, kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, kwa sababu walikuwa ni umri bado wa kufikia kuoa. Nikaona niwachukulie na niwalee kama ni watoto wangu. Alafu kaliko sababisha zaidi, unaelewa njaa haina adabu, na ndio maana nilijenga nyumba hizi kwa ajili ya kusema kwamba zinisaidie. Na wale vijana niliwachukulia kama ni watoto wangu. Waliponiletea kaila nikaona kwamba hapa ndio pakuponea, hapa angalau kanjaa kanako nisumbua sumbua. Sasa matatizo yaliyotokea ndio haya.
Mzee, ndio nakubali. Umewapangisha kwa muda gani? Na uliwapokeeje? Na wametoka wapi?
Kwa kweli vijana wa siku hizi wa bodaboda huwezi ukawaelewa, kwa sababu hatutembei nao, mambo ya usiku ni mengi. Huenda inaweza ikawa ni hivyo, huenda ni wahuni kwa kuchukua wake za watu, au pengine ni wapolaji. Siwezi nikakataa. Wakati mambo ya usiku, wakati fulani nakuaga nimeshalala.
Unajua kisheria unaweza ukafungwa.
Ndio, katika namna ya kujifunza hilo ni tatizo, ndio nakubaliana kwa yote, naomba msaada. Hapa na hakuna namna ya ujanja wa kwamba naweza nikakwepa.
Msaada wenyewe tunaweza tukakupatia wewe ni ya hiyo au vijana wapatikane, kwa sababu wasipopatikana wewe ndio utaingia hatarini. Na hivi vyombo vyenyewe vipo humu, inatakiwa tuvikusanye, uvikusanye uje navyo kituoni ili maelezo zaidi pia tunazidi kupeleleza pamoja na wewe, hatukuachi. Funga mlango twende polisi tukatoe maelezo zaidi, unasikia?
Sawa.
Na mnakaribisha matatizo nyinyi wenyewe.
Njaa ndio inayofanya kwamba na nini.
Pana. Pana.
Sababu huwezi kujua ambayo kabisa. Asante.
Twende kituoni.
Achukue gari.
Ah, vipi?
Poa poa, habari za siku?
Salama za kazi.
Nzuri tu.
Samahani bwana.
Ehe.
Tumepotea njia.
Kaka, habari ya kazi. Salama, vipi? Sasa huyo vipi huyo mwanamke ana shida gani huyo?
Ah, huyu ni mgonjwa tu.
Kaka, ni mgonjwa. Maana anaonekana mbaya huyo. Mnaenda wapi?
Sasa sisi tumepotea njia. Hivi njia kwenda kwa mganga ni wapi?
Anga yule mama yule.
Yule mama yule.
Aha, si mmetokea huko? Mnaingia vile? Pale penye kamlima pale. Kuna njia nyingine inaenda kulia, nyingine kushoto.
Pale kwenye mlima.
Sasa Huku kulia ni makaburi, umeona makaburi huko.
Pale.
Sasa kushoto straight, yani ukienda tu ndo kule kule.
Oh.
Ah, poleni vijana.
Asante sana sana. Ah, geuka.
Ni ya hii zamani.
Asante, geuka twende.
Kaka, tunashukuru.
Twende.
Jamani, poleni.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisa ngono. Na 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 na.
Kuna simu zimeletwa zina matatizo.
Simu za matatizo?
Ndiyo. Tumejaribu kutafuta namba zenyewe zinapatikana na moja hapo namba iliyopatikana ni ya kwako. Ndio maana tumesema njoo kituoni hapa.
Lakini mimi nimepigiwa kupitia kwa simu ya mke wangu.
Ya mke wako?
Ndio.
Ya mke wako.
Ndio nilikuwa napiga simu, nilikuwa namtafuta mke wangu. Leo siku ya tatu hayupo.
Siku ya tatu mke wako mnakaa naye au mnafanyaje?
Ndio. Tunaishi naye nyumba moja, maana siku alivyokuwa siku ninavyorudi, maana ndio namkutaga namtangulia mimi kufika nyumbani. Lakini baada ya hapo nikaona tu muda unazidi kwenda, jaribu kupiga simu zikawa zipokelewi, simu hazipatikani, mara simu haipatikani, mara zinapokelewa hivyo mpaka kulivyokucha.
Siku ya tatu.
Ndio.
Sasa wewe siku ya tatu ulikuwa wapi?
Nilikuwa najaribu tu kutafuta na kama
Hamna, mpende mke wako wewe.
kweli.
Hivi kapotea kwa siku tatu, shindwa kumtafuta.
Sasa nilikuwa nimechanganyikiwa.
Hamna, hamna. Afande.
Ndio.
Umemsikiliza huyu jamaa?
Kwanza natakiwa tujue mnakaa wapi?
Tunakaa Maporomoko.
Maporomoko. Kuna matatizo kila siku, maripoti yanakuja hapa. Hivi mke wako pengine alikuwa anaondoka nyumbani, alikuaga, mlikosana au ilikuweje? Tueleze kwa ufupi.
Sisi tuelewe.
Tupate picha nzuri.
Afande, hatujawahi kosana na mke wangu.
Mnaishi tu vizuri?
Tunaishi tu vizuri.
Hapana, kuna tatizo.
Sawa afande, lakini ningetaka kujua simu ya mke wangu mimi imefikaje hapa?
Kuna watu, unanisikiza vizuri? Kuna watu wameleta hapa simu na wenyewe wanalalamika. Ndio maana zimeshikiliwa hizo simu, tumeanza kutafuta namba.
Afande, samahani, umesema
Subiria kwanza, mimi naongea. Zimetafuta namba na wewe ndio kama wa kwanza kupatikana na hii namba. Zote zimegoma. Hii simu kuna malalamishi.
Malalamishi?
Ndiyo, umeuliza vizuri, lakini hii simu tumepokewa taarifa zimeletwa kituoni. Kuna malalamiko ya mwenye nyumba. Kuna chumba wenyewe alikuwa amepangisha.
Alikuwa amepangisha?
Ndiyo, kuna vijana wawili. Katika kuaga, sawa, hakumuaga mwenye nyumba kwamba walitoka kama kutoka. Sasa mwenye nyumba yeye akaogopa kwamba hapana, kwa nini waniachie vitu kama hivi hapa?
Huyo mwenye nyumba yuko wapi?
Mwenye nyumba anaweza kupatikana, tunaweza kumpigia simu, aliacha namba hapa.
Huyo mwenye nyumba yeye anaitwa nani? Labda anaweza
Hatuwezi kusema anaitwa nani. Au vijana unaweza kuwafahamu au unawafahamu?
Labda nikiwaona, maana mimi sijui hata kama kwa vijana.
Hakuna vijana wote wenyewe wanapatikana nyumbani, wanakujaga nyumbani au wenzako. Hilo swala tutashughulika kama polisi. Nasikia tutaungana pamoja na wewe, itakuwa vizuri.
Sawa afande, mimi nashukuru, nahitaji msaada wenu.
Ndio.
Sasa ndio sijui simu naweza nikaondoka nayo.
Hiyo simu isichukue kwa sababu hii simu ipo kwenye mikono ya polisi. Taarifa umetoa sehemu ngapi?
Kwa balozi.
Kwa balozi itakuwa hakuna polisi zote mimi itakuwa uende, kwa sababu utakuta hapa hawapo, kuna sekta zingine wapo. Sawa? Nasikia Aya, namba yako ni nani? Ni namba ngapi?
076288 00.
Hayana shujaa komando, hata aliyeshinda vita kwa vumbi la kungu, naye alikufa juu ya kitanda kisa ngono. Na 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 na.
Hivi wewe Jaki. Hivi mwanangu mimi unanichukuliaje wewe?
Sasa wewe si ndio unajua njia, mimi najua njia wapi?
Sasa unajua njia nakaa muda tunakaa nyuma huko.
Sasa nakaa nyuma, wewe hujabeba, mimi nimebeba.
Mwanangu nitarudi.
Ah, sasa wewe ndio umeniambia kwamba twende kwa mganga.
Kwa hiyo lengo lako ni wabebe wote au? Ah, sitaki hata uzeta huo.
Sasa sikiliza. Johnson, Johnson sikiliza.
Kama mke kafuka pesi tu haka.
Sikiliza Johnson.
Mwanamke anakusumbua mwanamke huyu.
Wewe umeniambia wewe ndio unajua njia ya mganga.
Ah? Ni hii njia ni hii. Ah, tangulia.
Sasa kama njia unaijua, sasa wewe ndio unatangulia.
Twende ni huku twende. Jaki. Jaki, wewe Jaki. Jiheshimu.
Sikiliza. Wewe mwenyewe unajua kazi ambayo niko nayo.
Oho. Mimi nina mademu zangu. Hivi mwanamke yeye mwepesi hivi na unadeka deka.
Sasa hujabeba ndio maana unasema
Mweke hapo, mweke. Ala?
naongea kwa sababu hawezi kukaa hapa.
Ndo kata mimi shauri zenu.
Sasa
Alafu unasikia mimi na mademu zangu wenyewe huko ndio wala nisubiri mimi huko. Usinipelekeshe. Jiheshimu. Jishikilie.
mwanangu,
Gwajima wewe. Oh, unijui mimi. Oh. Na mimi na mademu zangu huko.
haya ni maisha tu.
Yaani nini?
Sisi tunafanyana hivyo. Sasa wewe mwenyewe ndio umenifundisha umalaya.
Blaza. Bwana Joe. Bwana Joe. Blaza Joe. Nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu wakati nakuona una mawazo kabisa ndugu yangu. Upo sawa vipi wakati nimekuita zaidi ya mara tatu hapa?
Shemeji yako hajarudi nyumbani. Mpaka hivi ninavyoongea nimeondoka, shemeji yako hajarudi nyumbani.
Yaani bado unamwaza kunguru wako. Mwanamke athamini uhai wako.
Alafu wewe ukae ukijua kabisa wewe hapo ulipo bado hujawa na ndoa bado na hujaoa.
Ndio mimi bado sijaoa.
Na ukumbuke hujawahi penda. Ukifika wakati wa kupenda utajua ninachokifanya ni nini.
Blaza Joe. Wewe ni blaza yangu mimi. Kwa ndoa ambayo unayo wewe hainishawishi kwa lolote lile ili niingie kwenye ndoa. Wewe utanishawishi kwa lipi ili niingie kwenye ndoa? Blaza. Angalia sana blaza. Maisha unapoelekea sio pazuri. Toto kuwa kichaa haswa haswa.
Hiyo hapo ndio shida yako. Wewe baada ya kusema tukae chini tujue tunafanyaje, tunampendaje huyu mtu. Alafu hapo mnaendelea tu kunipigishia makelele. Acha kunichanganya bwana.
Blaza, blaza, mimi nitoe mbalige zangu hapa. Ngwa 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 mpaka huko nikamtafute mwanamke. Yule malaya yule.
Wewe nani malaya?
Blaza Joe.
Sikiza nikwambie mdogo wangu. Tusivunjane heshima. Mkangu mimi malaya. Mkangu mimi malaya. Hivyo wewe kwanza baada ya kusema unisha sijui nimeanzaje hata kukuambia hivi vitu. Ndio maana najua tu kabisa una mambo mengi mdogo wangu, unaongea sana.
Blaza, mimi kukushauri saizi siwezi tena. Mimi siwezi kukushauri kwa saizi. Naomba unisamehe kwa hili, lakini sitokushauri tena. Wala sitoongelea kuhusu mwanamke. Naona amekupanda sana kichwani. Okay fine. It's okay. Na kwa nini nguo hizi jana mbona zikuwa hivi? Idadi yake ambayo imepungua.
Bwana unazidi tu kunichanganya. Kwa naomba tu ngoja niondoke.
Blaza, anayekuchanganya mwanamke wako. Sio mimi, mimi siwezi kukuchanganya.
Sawa, shida yako wewe uongeaji, unaongea mno mdogo wangu. Utafanyaje? Maana sasa sina muda leo.
Huyu jamaa ana akili kweli huyu?
Ajafa huyu binti.
Kivipi sasa?
Mama, Yaani unavyotuambia hivyo unazidi kutuchanganya kwa sababu tumezidi kumwamsha. Yaani tumemwamsha sana. Toka jana, toka asubuhi tunamwamsha. Mpaka amenata hapa mgongoni tunashindwa tufanyaje?
Wakulumbwa. Hili jambo ni kubwa, ni nzito. Tatizo kubwa nzito. Yaani nimeangalia tatizo nzito. Huyu ni mke wa mtu.
Wewe mwenyewe.
Umeoa mke wa mtu wewe.
Mke wa mtu?
Ndio.
Mama yangu.
Tena ndoa.
Tusaidie mganga.
Kwa nini mnachukua wake wa watu nyie?
Tutatusaidiaje sasa mganga?
Mimi cha kuwasaidia. Mlete mbegu ya mume wake hapa. Ndio atashuka huyo. Kama hamtafanya hivi hawezi akashuka.
Mbegu?
Yeah.
Na hizo mbegu tutazipataje hizo?
Ndio hapo mtamjua, mtajua vya kufanya.
Hivi mganga, hakuna njia nyingine ya ambayo unaweza
Hapana, hapana, hapana. Kijana. Tafuteni nani mbegu hapa?
Mbegu?
Mbegu ya mume wake. Masaa 24 mwe mnaleta hapa mbegu ya mume wake.
Sasa sisi mbegu tutazipata vipi?
Masaa 24.
Mganga, sasa masaa 24 hayo kweli tutakuta wapi mbegu atumfahamu mume wake?
Kivipi? Unataka mimi nichukue mbegu yangu au unataka nichukue mbegu ya wakuru? Ndio hivi sasa umalaya.
Mapenzi, mapenzi ndivyo yalivyo. Mapenzi, mapenzi ndivyo yalivyo.